Jumatatu ya Januari 13, 2025, niliamka mapema sana. Akilini mwangu nilikuwa na mambo makubwa mawili. Mosi, kazini kutakuwa na kazi nyingi, hivyo basi natakiwa kuwahi sana. Jambo la pili, nilikuwa na shauku kubwa nitumie kati ya saa 11:45 ya asubuhi hadi 12:45 ya asubuhi niweze kufahamu ramani ya eneo moja kando ya Ziwa Victoria ambalo nilihitaji kulitayarishia makala. Kwa hiyo bodaboda zingeniharibia makala yangu. Ndiyo kusema hiyo, saa 11:45 ya asubuhi, mwana kwetu begi mgongoni anaelekea kukusanya taarifa ya makala yake kwa mguu, huku pia akielekea kazini. Nilitembea mwendo ambao ulikuwa mrefu sana, akilini nikahisi kama nimepotea njia. Je, mwana kwetu kakanyaga kifo ulongo? Lakini kwa ramani ya macho kuona, naona sijapotea. Njiani bodaboda nyingi zinampita mwana kwetu huku zikimpigia honi pipi pipi pipi. Mara akafika sehemu akaona kanisa la Kiprotestanti, milango imefunguliwa huku Wakristo wanaingia kusali ibada ya asubuhi. Kwa mbali masikio ya mwana kwetu yanasikia mapambio.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba Hosana amen. Nina siri yanifanya kwa amani
Mwanakwetu anaendelea kutembea kwa miguu. Ghafla ikaja bodaboda jirani yake ikamshusha mama mmoja Mkristo na Biblia mkononi. Akamsalimu mwanakwetu, Bwana Yesu asifiwe. Akajibu, amina mama. Mama huyu aliyevalia gauni, kilemba na kanga kiunoni akasema, baba, karibu tusali pamoja. Mwanakwetu akajibu, ningependa kusali nanyi lakini mama, naenda kazini. Mama akajibu, haya baba, kazi njema, Bwana Yesu akutangulie. Mwanakwetu akajibu, asante sana mama, amina, amina, amina. Mwanakwetu anaendelea na safari yake, shabaha kukusanya taarifa ya makala yake, huku bado hajafika eneo alilokusudia. Akatembea mwendo kidogo, kisha akakutana na barabara ya vumbi inaungana na barabara ya lami nzuri. Akajiuliza, hapa niende kushoto au niende kulia? Nikafanya maamuzi, nikaenda kushoto, maana barabara ya kushoto ilikuwa inateremka wakati ya kulia ilikuwa kama inapanda mlima. Sasa njiani simuoni mtu hata mmoja anayekwenda uelekeo wangu. Watu wote waliovaa nadhifu napishana nao, hata bodaboda napishana nazo pia. Kwa asubuhi pikipiki nyingi zinakwenda mjini na chache huwa zinarudi Madongo poromoka. Kimoyomoyo nikasema, huku ninakokwenda sio Musoma mjini, huku ni kijijini, hapa nitakuwa nimepotea kabisa. Mbele yangu nikakutana na barabara pia ya vumbi inatoka juu na inakutana na hii ya lami. Hapo njia panda pana bodaboda moja tu. Nikamsalimu bwana mdogo huyu, akajibu kwema, shikamoo mzee. Nikamjibu maraba na kumuuliza, hivi Musoma mjini ni wapi? Kijana huyo akacheka sana akisema, najua mzee, nilidhani unakwenda kusali kanisa Katoliki misa asubuhi. Musoma mjini ni mkono kulia. Kwa hiyo rudi ulipotoka baba, hadi ukikutana na lami nyingine inayojenga herufi T, hapo ukate kushoto utafika Musoma mjini. Mwanakwetu akamuuliza kijana, hapa katika hizi nyumba hakuna shortcut? Kijana mwenye rozari kubwa Shingoni. Akacheka sana, kisha akasema, mzee, hilo ziwa Victoria, labda uwe na mbawa kama malaika Gabrieli, hapo ndio utaweza kuvuka. Hapo sasa, msikilizaji wangu, saa ya Mwanakwetu inasoma ni saa 12 na dakika 19 kuelekea dakika 20 ya asubuhi. Mwanakwetu akamshukuru huyu jamaa ambaye alionekana Mkatoliki, maana alikuwa na rozari moja kubwa shingoni. Mwanakwetu mdogo mdogo akifuata mwelekeo mpya alioelekezwa na kijana huyu mwenye rozari kubwa shingoni. Mwanakwetu akaenda kama hatua 7-8 hivi, akakutana machoni mwake na taswira ya mtawa wa kike wa kanisa Katoliki. Sista huyu kila anapokuja machoni, macho ya Mwanakwetu yanamuona vizuri, akiwa mrefu, umbo lake zuri kama Jacqueline Tabaliwe vile, yani Jacqueline Mengi huyu alipokuwa binti wakati ule. Sista huyu mweupe, huku kilemba chake kikificha nywele zake, kavaa gauni la bluu iliyokoza na kavaa jamba koti, yani sweta ile kama kizibao. Mwanakwetu akasema moyoni, nadhani huyu mtawa anakwenda kusali misa ya asubuhi saa 12:30. Maana ninakumbuka nikiwa mdogo pale Mbagala Spiritual Center, misa za asubuhi katikati ya juma huwa zinaanza na kusomwa na zaburi nyingi za masifu hadi 12:26. Alafu padre anaingia sakristia, anajiandaa na nyie wa ministranti, alafu saa 12:30 ya asubuhi misa inaanza. Upande huu lipo kanisa Katoliki. Je, parokia gani? Na huyu mtawa anatokea makazi gani ya watawa? Sasa msikilizaji wangu, tukawa jirani na huyu sister. Kimoyomoyo Mwanakwetu akasema, ngoja niwe mpagani wa salamu. Huyu mtawa simsalimii, nione kama na yeye atanisalimia. Msikilizaji wangu, wakapishana, kila mmoja akumsalimia mwenzake. Mwanakwetu akawa anatembea kwa kasi akiifuata lami vizuri mno kutafuta uwanja wa ndege wa Musoma mjini. Akaenda hatua kama kenda hivi, kisha akakutana na taswira nyingine ya mtawa mwingine. Anatembea huku wanakaribiana, mkono wa shoto wa lami wa hii barabara ya lami. Huyu sister amechangamka mno, hata ukimwangalia ana furaha mno usoni. Anatembea majestically, yani kwa ukakamavu mno, huku akiwa na tabasamu zuri kama vile askari wa jeshi la kujenga taifa. Mwanakwetu akamtazama na kumpenda mno huyu sister, akisema huyu mtawa atanisalimia, ngoja nimuone, je, hali itakuwaje? Huyu mtawa akiwa amevalia kama alivyovaa yule wa awali, lakini huyu hakuwa na jamba koti, lakini ni mweusi, ana mwili uliojengeka. Sura ya tabasamu ya asubuhi inaonekana. Kwa hakika ili tabasamu la huyu sister lilikuwa tabasamu la kwanza kwa Mwanakwetu alilolipokea siku hii, na alilipokea tabasamu hilo kwa mikono miwili wakati juma hili ndio linaanza.
Kwetu ya nisimsalimie imeshamuingia tena. Wakapishana kibubububu, hakuna aliyemsalimia mwenzake. Mwanakwetu akasema moyoni, kweli huu upande wanaokwenda kuna parokia na naamini wanakwenda kusali. Msikilizaji wangu, kumbuka Mwanakwetu anatembea kwa miguu, kisha akakutana na makutano ya T ile ya barabara ya lami, akakata kushoto, huku akawa anauona uwanja wa ndege wa Musoma kwa karibu mkono wa kulia kwake. Mwanakwetu akasema moyoni, hawa watawa wa kike shirika au wa jimbo Katoliki la Musoma? Mwanakwetu hana majibu. Kisha Mwanakwetu akasema kwa sauti, mimi sina ishara yoyote kama ni Mkristo Mkatoliki, lakini wale watawa wale mavazi yao yanaonyesha kuwa wao ni watawa wa kanisa Katoliki. Kwa nini hawasalimii watu? Mwanakwetu anajiongelesha mwenyewe njiani huku anajibu. Hawa masista wataulizwa na Bwana Yesu, haya wewe sista mrefu mweupe Mary Clara na wewe sista Mary Priska, mbona mlipokuwa mkitembea njiani, mbona mlipokutana na mimi mlikuwa hamnisalimii? Masista hao watajibu nini? Au masista watajibu, Bwana Yesu, lini tulikutana na wewe kisha tukakulia kobis? Bwana Yesu atawaambia, mbona Januari 13, 2025 mlikutana na Mwanakwetu mkamchunia kando kando ya lami ya Ziwa Victoria, kando kando ya uwanja wa ndege wa Musoma? Haya ni mawazo ya Mwanakwetu moyoni tu, huku anacheka na begi mgongoni akielekea kazini. Na hata alipocheki saa, sasa ilikuwa ni 12:45 asubuhi ya Jumatatu hiyo ya Januari 13, 2025. Mwanakwetu akaingia getini hadi ofisini kwake, kutoa begi lake, akaweka vifaa vyake, kukaa kitini kuanza kazi. Hoja akilini ipo pale pale, kwa nini wale masista hawasalimii watu njiani? Mbona yule mama Mpentekosti kanisalimia na kanikaribisha kanisani kusali? Jambo hilo likawa linamkereketa mno Mwanakwetu moyoni. Akasema labda wale watawa wameniona mimi ni mdogo na wao ni wakubwa, kwa hiyo shida ipo kwangu mdogo, nilitakiwa nimsalimie mkubwa, niazimie salamu. Mwanakwetu akasema, kwani salamu ya Kikristo inakuwa na masharti hayo? Hao waliniona mimi mpagani. Mwanakwetu akasema tena, kwani mpagani asalimiwe? Tena watawa wote wawili hawakunisalimia kabisa. Kwa nini?
Salamu nimpe nani penzi salama e, hata zikufikie popote ulipo dada, sina wa kumwamini, nachoka kuhangaika e, naomba tukutane mimi nawe salama e. Salamu nimpe nani penzi salama e, hata zikufikie popote ulipo dada, sina wa kumwamini, nachoka kuhangaika e, naomba tukutane mimi nawe salama e.
Msikilizaji wangu, Mwanakwetu yupo ofisini kwake akajiuliza swali lingine. Mie Mwanakwetu tangu nifike hapa Musoma hivi nimekutana na watawa wangapi wa kike kwa karibu? Mwanakwetu akakumbuka kuwa mtawa wa kwanza kabisa alimuona katika kikao cha elimu mkoa Mara akitokea manispaa ya Musoma. Yeye nadhani ni miongoni mwa maafisa elimu wa manispaa hiyo. Huyu mtawa mara baada ya kikao kuisha siku hiyo ya siku za mwanzo mwanzo za Disemba 2024, wakati wajumbe wa kikao wamemaliza kula, akakutana na Mwanakwetu anarudisha sahani. Mtawa huyu alipomwona Mwanakwetu anarejesha hiyo sahani, mtawa mbele, Mwanakwetu nyuma. Mtawa huyu afisa elimu akampokea sahani ambayo Mwanakwetu alikulia chakula. Sahani hii ikiwa chafu, akaibeba katika mikono yake, mkono wa kushoto sahani yake, mkono wa kulia sahani ya Mwanakwetu. Mtawa huyu akaendelea kuwa katika foleni na kurejesha sahani hiyo, naye Mwanakwetu kurudi ofisini kwake. Mwanakwetu kumbuka kwa ofisini akakumbuka kisa hiki cha huyu sister aliyempokea sahani siku ile ya mkutano. Mwanakwetu akasema moyoni, wote tumekula chakula, wote ni wageni katika kikao hiki, narejesha sahani yangu, lakini mimi afisa elimu mtawa ananipokea sahani, na mimi Mwanakwetu sikuwa kama afisa elimu mkubwa, sikuwa afisa yote mkubwa, mimi nilikuwa afisa wa kawaida tu, sikuwa mtu mkubwa kabisa, mimi nilikuwa kapuku tu. Mimi nilikuwa napiga picha za tukio hilo kisha kuandika ripoti ya tukio hiyo.
katika vyombo vya habari. Mimi ni mtu mdogo sana, mbona mtawa huyu kanifanyia kitendo cha utu namna hii? Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu yuko ofisini kwake anatafakari haya yote. Akasema kama siku ile huyu mtawa asingempokea sahani hii, je, angekuwa na wazo hata la kulalamika? Mwanakwetu akajibu kuwa hata hilo wazo lisingalikuwapo kabisa, maana sote tumekuwa pamoja, nimsaidie. Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu yuko kazini kwake, kazi zikawa nyingi, akaachana na mawazo hayo na kuendelea na kazi ya siku hiyo. Lakini leo hii Mwanakwetu amekumbuka tukio hilo, akaamua kuyaandika makala haya yaliyosababisha Mwanakwetu apotee njia na Mwanakwetu kusahau kabisa kuyatayarisha makala yale aliyokuwa anayafuatilia alfajiri ile.
Kwa amani yanifanya hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana, yaniburudisha nikiruka Hosana, nina siri naye. Kwa amani Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba Hosana, amen. Nina siri.
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Msikilizaji wangu, nina hakika umekisikiza kisa hiki vizuri cha Wakristo sita mkoani Mara. Mama Mpentekosti alikuwa anakwenda kanisani aliyemkaribisha Mwanakwetu kusali. Mkristo wa pili ni dereva wa bodaboda aliyekuwa na rozari kubwa begani shingoni aliyemwelekeza njia Mwanakwetu. Mkristo wa tatu ni sista wa kwanza kule njiani ambaye alikuwa amevaa jambakoti huku hakumsalimia kabisa Mwanakwetu. Mkristo huyu alikuwa anafanana na Jacqueline Tabaliwe, yani Jacqueline Mengi. Mkristo wa nne ni mtawa wa pili njiani ambaye alikuwa na furaha kubwa asubuhi hiyo, lakini na yeye pia hakumsalimia Mwanakwetu. Mkristo wa tano ni Mwanakwetu mwenyewe ambaye ameyatayarisha makala haya, ambaye analalamikia kisa cha kutosalimiwa njiani na watawa wale wawili. Na Mkristo wa sita ni yule mtawa ambaye ni afisa elimu kutoka manispaa ya Musoma aliyembebea sahani Mwanakwetu kikaoni. Msikilizaji wangu, katika visa hivyo sita vya kweli vya Mwanakwetu hapa Musoma mkoani Mara, wewe msikilizaji wake unajifunza nini? Mwanakwetu upo?
Kumbuka tu Wakristo sita mkoa Mara, au ngoja niwe mpagani wa salamu. MwAnA kwetu anachagua niwe mpagani wa salamu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Haleluya, fanya niwe jasiri kwa amani naye yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikiruka yaniburudisha nikiruka Hosana, nina siri naye yanifanya
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana, yaniburudisha nikiruka, Hosana, yaniburudisha nikiruka, Hosana, yeah, nina siri naye, yanifanya kwa amani yanifanya Hosana,